Kwanza nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja katika tukio hili kwa haraka. Tuko kwenye eneo hili kama mnavyoona, basi letu zuri la mwendo liendayo kwa kasi limepata ajali hapa, na chanzo cha ajali afande wetu Mlilo ambaye ni ZPC atatoa taarifa ya kina, lakini kwa ujumla ni kwamba kijana mmoja ambaye alikuwa anaendesha pikipiki amefariki na ameshapelekwa hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo kwenye basi bado hatujapokea taarifa yoyote kuhusiana na majeruhi, lakini basi kama mnavyoliona, na hii inanifundisha mimi kama mkuu wa mkoa kwamba sasa kuna haja ya kuja na agenda kubwa sana kuhusu haya mapikipiki ambayo yanapita yanakukatisha kwenye barabara ya mwendo kasi. Nilikwisha sema tangu mara ya kwanza kwamba sio vizuri sana mtu yoyote kupita kwenye mwendo kasi hii bila kupata kibali cha watu wenyewe. Na sasa inaonekana bado hiki Kiswahili hakijaeleweka vizuri, kwa sababu leo hii gari hili tayari ni la mamilioni. Hasara iliyosababishwa ukiachana pia na dereva mwenyewe na vitu vingine ni kubwa sana. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote kwamba tuache tabia ya kupita kwenye barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi kama hauna kibali maalum cha kupita kwenye njia hiyo. Hizi ndio njia ambazo zinatusaidia sisi ambao tunakwenda kwa haraka kwa kutumia mabasi haya. Kwa ajali hii kama unavyoiona hapa ni kwamba hata mkienda kisheria, manake lazima pikipiki itakuwa ilikatisha kwenye barabara hii, na mwisho wa siku ndio vikakutana na basi hilo na ikawa ni ajali. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kabisa kwamba hii tabia ya watu kukatisha kwenye barabara hii haifai. Na kuhusiana na majeruhi na kila kitu, afande ambaye ni kamishna wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam ambaye pia tupo naye hapa, Afande Muliro, atatoa taarifa ya kina na maonyo mengine yanayohusiana na masuala haya katika barabara hizi.